Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Nchi kadhaa za Kiafrika zilighairi kushiriki kura ya Umoja wa Mataifa dhidi ya Urusi. Tunatathmini athari za mzozo unaoendelea katika mtazamo wa bara la Afrika. Baadaye mzozo kati ya Ukraine na Urusi unaingia wiki yake ya pili, huku bei ya mafuta ghafi ikiongezeka maradufu. Alafu kisha, je, bandari ya Durban iliyoko Afrika Kusini inaweza kurudisha hadhi yake ya kale? Tunalojibu muda usiokuwa mrefu. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Masalam na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Linus Mwashigadi. Tuanze taarifa zetu kwa kupigia kurunzi vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Katika hatua ya kusitisha vita hivyo, basi wiki jana wanachama wa Umoja wa Mataifa walipiga kura ya kukomesha uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Aidha, kati ya nchi 35 ni nchi 17 zilizokuwa kutoka barani Afrika ambazo zilihairi kupiga kura azimio la Umoja wa Mataifa lilounga mkono hatua ya kukomesha uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wakati wa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa uliofanyika mjini New York siku ya Jumatano wiki jana. Sasa Eritrea ilipiga kura kupinga azimio hilo, ikiwa nchi pekee barani kufanya hivyo. Athari za kiuchumi zimekuwa kubwa na bara la Afrika halijasazwa. Urusi ni muuzaji mkuu wa silaha barani Afrika kwa mujibu wa taasisi ya kimataifa ya utafiti ya amani ya Stockholm. Afrika ilichangia asilimia 18 ya mauzo yote ya silaha za Urusi kati ya mwaka 2016 na mwaka 2020, huku Algeria ikiwa mpokezi mkuu wa bidhaa hizo. Je, hatua ya kufanya biashara, mikataba ya uwekezaji huenda imeongeza ushawishi wa Urusi barani Afrika? Sasa awali nimezungumza na Daktari Nicodemus Minde, mtaalamu wa diplomasia na siasa za kimataifa. Nilianza kwa kumuuliza anachukulia kivipi ushawishi wa Urusi haswa katika mtazamo wa biashara na uwekezaji barani Afrika. Tumsikie.
Ukiangalia taifa la Urusi ukilinganisha na mataifa makubwa ya kiuchumi kwa mfano Marekani na Uchina, ushawishi wake kwa sasa sio mkubwa sana ukilinganisha na ushawishi ambao ulikuwepo wakati wa vita baridi. Lakini ushawishi wa sasa na mkakati zaidi ambao Urusi wanaweka ni katika mauzo ya silaha za kivita barani Afrika.
Unaona ni kwa nini mataifa hayo 17 barani Afrika yalisusia kura ya Umoja wa Kimataifa?
Nadhani tunaweza kuangalia sababu tatu kuu. Mojawapo ni ya kimkakati zaidi, yani national self interest, yani maslahi ya kitaifa, kwamba ni bora tusijihusishe na masuala ya Ukraine na Urusi kwa ajili ya mikakati yetu ya kimaslahi, yani national interest ambayo kwa kimombo wanaita geostrategic interest. Lakini la pili ni kwamba mataifa mengi ya Afrika yanaona kwamba mgogoro huu wa Urusi na Ukraine ni mgogoro ambao unahusu bara la Ulaya na bara la na Marekani kwa ujumla. Kwa hiyo naona ni bora wasiingilie kati. Lakini la tatu ambalo naona halijazungumzwa sana ni kwamba mataifa mengi ya Afrika yanaona ni kwamba ni kama wanatoa tu tamko kwamba hawajafurahishwa sana na mwenendo mzima wa mataifa ya Ulaya na Magharibi kuhusiana na mwenendo wao wa kimataifa. Kwa hiyo hii kura pia inaashiria ni kwamba wanachukua hatua kuonyesha kwamba kughadhibiwa na hatua za hapo awali za mataifa ya Afrika, bara la Ulaya kuingilia, wenyewe wanaita double standards.
Eritrea ilikuwa kati ya moja mataifa ya Afrika ambayo yalipigia kura, yani haikususia, ilipigia against. Labda hii itachukuliwa vipi katika ngazi za kimataifa?
Ukiangalia taifa la Eritrea ni taifa moja ambalo of course linaongozwa na dikteta Isaias Afwerki kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni taifa ambalo linaongozwa kiimla na kidikteta. Kwa hiyo kura yake ya pana nadhani haikushangaza wengi, na ukizingatia kwamba wako katika kundi moja na Syria, Korea ya Kaskazini pamoja na Syria. Kwa hiyo ni sio jambo la kushangaza kuona Eritrea inapiga kura ya namna hiyo.
Tutarajie hatua gani ambazo zitaweza kuchukuliwa za kiuchumi katika mataifa haya ya Afrika yaliyosusia sawa na swala zima la Eritrea?
Nadhani unaweza hata kuifananisha Belarus na hili taifa ambalo tumetoka kulizungumzia la Eritrea, kwamba pia linaongozwa na dikteta Alexander Lukashenko, na ameonyesha kuwa ni mwandani mzuri sana wa Rais Putin, na kama ilivyokuwa kwa mataifa ya magharibi kuichukulia hatua Ukraine, Belarus kwa kuwekea vikwazo, sidhani kwamba wanaweza kufanya kwa hivyo kwa mataifa ya Afrika, kwa kuwa labda wamegairi kupiga kura ya ndio.
Na kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Bei ya mafuta imepanda hadi kiwango cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu mwaka 2008 baada ya Marekani kusema kuwa inajadili vikwazo vinavyowezekana kwa bidhaa za Urusi na washirika wake. Brent crude, ambayo ni alama ya kimataifa ya mafuta, ilipanda hadi zaidi ya dola 139 kwa pipa kabla ya kurudi chini hadi dola 130. Mpaka kati ya Rwanda na Uganda sasa uwazi kabisa baada ya Rwanda kuondoa hatua za kudhibiti kuenea kwa virusi vya COVID-19. Mapema mwaka huu nchi hizo mbili zilikubali kufungua tena mpaka huo ambao ulikuwa umefungwa kuanzia Februari mwaka 2019 kutokana na mzozo wa kidiplomasia. Hata hivyo, kulikuwa na malalamiko kwamba watu hawakuwa wanaweza kuvuka mpaka huo. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi linatoa wito wa msaada wa dola milioni 205 kumradhi, ili kusaidia zaidi ya waathiriwa milioni 100.6 walioachwa bila ya makao kutokana na mzozo unaoendelea kaskazini mwa Ethiopia. UNHCR inasema kuwa tayari imetangaza dola milioni 16 kushughulikia ongezeko la wakimbizi wanaotorokea mataifa jirani ya Djibouti, Kenya, Somalia na Sudan Kusini kutoka Ethiopia. Mgogoro huo ulianza miezi 16 iliyopita katika eneo la Tigray. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Itakayoangazia hivi punde mikakati mahususi ya kufufua hadhi inayoweka katika bandari ya Durban. Tusonge mbele. Afrika Kusini ina mipango kabambe ya dola bilioni 7 ya kuifufua bandari ya Durban kuwa ya kisasa, ikilenga kuboresha ufanisi wake na kurejesha hadhi yake kama bandari inayofanya kazi vizuri zaidi barani Afrika. Mamlaka zinatumai hii itasaidia pakubwa bandari kutekeleza jukumu lake la kuimarisha ukuaji wa uchumi na kutumika kama lango la kusini mwa Afrika na bara nzima.
Bandari ya Durban ni kitovu muhimu katika ukanda wa kusini mwa Afrika. Bidhaa zinazosafirishwa kupitia hapa husafirishwa hadi nchi jirani. Kwa hivyo bandari hii ni tegemeo ya mamilioni ya watu.
To reclaim its number one spot in Africa, Durban is planning a massive $7 billion expansion that will increase its container capacity from 2.9 million to over 11 million containers by 2031.
Ili kuwa bandari nambari 1 barani Afrika kwa mara nyingine, Durban inapanga upanuzi wa dola bilioni 7 ambao utaongeza uwezo wa bandari hii kukidhi kontena kutoka milioni 2.9 hadi milioni 11 ifikapo mwaka 2031.
Let's go see how this plan is going to be put in place. Thank you so much for your time. How are you?
Sijambo, asante. Na wewe unaendeleaje?
Niko sawa kabisa, asante. Kwa hivyo wewe ni meneja wa bandari hapa Durban. Inashangaza jinsi bandari hii ya Durban ni muhimu kwa biashara ya Afrika Kusini na kikanda.
We play very
Na tuna jukumu muhimu sana kama lango la kuingia katika kanda ya SADC na kama lango la kuingia Afrika Kusini. Kando na hilo, tunatumika kama njia kuu ya kuwafikia maeneo yaliyo ndani mwa nchi na mashinani, kuwafikia mikoa kama vile KwaZulu Natal, Gauteng hadi Mpumalanga.
Gauteng to Mpumalanga. We handle minerals. Other provinces cargo.
Tunashughulikia usafirishaji wa madini.
So we
Kando na hayo, sisi pia huelekea katika mikoa mingine tukisafirisha mizigo.
minerals. We also
Kwa hiyo hatuhudumiki Afrika Kusini pekee, lakini pia maeneo mengine ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na mataifa mengine yaliyofunge.
other provinces to handle cargo. So we're not only servicing only South Africa, we have servicing SADC and also other landlocked countries.
Nimezungumza na kampuni kadhaa za usafirishaji zinazofanya kazi nje ya Durban.
To a couple of shipping companies that operate out of Durban. While you guys are doing amazing things, there are some challenges that are involved in the harbor,
Wakati mlipokuwa mkiendelea na kazi yenu mzuri, kuna baadhi ya changamoto zinazotokana na utendakazi haswa katika bandari hii.
specifically
Tuarifu kuhusu baadhi ya changamoto hizo na jinsi mnavyolenga katika kuzitatua.
aiming to address them.
Changamoto ya kwanza tulionayo Vumani ambayo ipo kwa kweli ni kwamba bandari hii ya Durban ni moja ya bandari kongwe nchini. Kwa hiyo miundombinu yake iliyonayo hapa ni nzee na sio mpya kama inavyopaswa kuwa. Miundombinu yetu inahitaji kubadilishwa na hata mashini tunazozitumia hapa. Tunapokea malalamiko mengi kutoka kwa wateja wetu kutokana na msongamano uliokuwa ukifanyika katika bandari ya Durban.
Tuzungumzie kuhusu jinsi bandari ya Durban inavyopanuliwa na je, tutaona meli kubwa zaidi zikitia nanga hapa mara mradi huo utakapotimia?
Ndiyo, tupo tunapitia nyakati za kusisimua Vumani kama bandari ya Durban na mfumo mzima wa bandari. Kama unavyoona hapa Vumani, ukiangalia upande wa kulia unaweza kuona kwamba kuna idadi kubwa ya magari ambayo yanalengwa kusafirishwa. Kwa hiyo sehemu hii nzima unayoiona hapa kwa sasa ni sehemu ya kuhakiki mizigo. Katika mtazamo wa mpango mzima, unachokiona hapa, hii ni meli ya Roro. Unachokiona hapa itabadilishwa na kuwa gati. Hapa tuliposimama pia itakuwa sehemu ya eneo la kuhakiki mizigo. Tutabadilisha eneo hili kuwa kituo cha kushughulikia magari ambapo tutakuwa tunashughulikia uagizaji na usafirishaji wetu wa bidhaa. Upande huu tuna magati ambayo yatabadilishwa na kuwa vituo vya kushughulikia magari.
Na mamia wafanyabiashara katika eneo la Nungwi kaskazini mwa Unguja wamelalamikia kushuka kwa biashara kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Hii inatokana na kwamba asilimia 89 ya wakazi wa eneo hili wanategemea watalii katika shughuli zao za kila siku. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau na taarifa hiyo.
Hapa ni Nungwi, pembezoni mwa fukwe hii ambayo mara nyingi husheheni wageni kutoka mataifa mbalimbali. Wafanya biashara hawa wanauza bidhaa zao za kitalii. Hata hivyo, sura zao hazionyeshi kuwa na bashasha. Baadhi wanaelezea sababu ya kuwa hivyo.
Hii imetutia wasiwasi sana, hasa kwa sisi wafanyabiashara wadogo, kwa sababu huwa tunategemea kwamba low season huwa huanza kwenye mwezi wa tatu mwishoni, wa nne ndio kidogo tunajua kwamba muda wa wageni umeisha.
Tushaanza miezi kama hii tunapata Warasha na wa Ukraine, lakini sasa hivi kwa hali kama hii hawapo.
Nahitaji kula, nahitaji kulipia usafiri na vitu vingine, kwa hiyo kufunga duka bila kuuza na unajua kuna kodi na vitu vingine ni kitu ambacho lazima kiniathiri kwa namna moja au nyingine.
Asilimia 89 ya wakazi wa eneo hili la Nungwi ambalo lipo kaskazini mwa Unguja wanategemea utalii, lakini kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, wafanyabiashara hawa wanakiri kwamba wimbi la watalii ambao ndio wateja wao wakubwa limepungua. Baadhi ya wachambuzi tayari wanatabiri kuonekana kwa athari kubwa zaidi iwapo mgogoro huu hautapata ufumbuzi wa haraka.
Kwa sababu ikiwa leo kila wiki ilikuwa unapokea watalii karibu 1,000 kutoka Ukraine, kwa hivyo ni hela ngapi inayoingia kwa serikali ya Mapinduzi Zanzibar? Lakini leo ikiwa watalii kama hao hawapo, kwa hivyo moja kwa moja pato letu ambalo kwa tunalitegemea kukua litashuka kutokana na vita hii.
Msimu wenye watalii wachache ulitarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu wa Machi, lakini kutokana na hali ilivyo sasa, huenda hali hiyo ikaanza kushuhudiwa mapema zaidi, tofauti na matarajio ya wengi.
Na mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC ni Telidas Mwashigadi, Mola kiridhia Ekamia Dinami, wakati mwingine.